Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has_Billion, hii itakuwa ni worldwide live video premiere ambapo naambiwa Rayvanny akimshirikisha Maluma. Napolizungumza jina la Maluma inanibidi nilitamke kwa umakini. Maluma, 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 moja kati ya wanamziki nguli, wanamziki wenye uwezo wa hali ya juu, lakini pia ndo mtu pekee ambaye hata tujumurishe wasanii wawili ama hata watatu wa Tanzania wakubwa wanaweza wasifikishe hata idadi ya watu ambao wamemfollow kwenye akaunti yake ya Instagram. Kwa upande wa Maluma, akaunti yake ya Instagram inasoma followers zaidi ya milioni 50. Kwa wale ambao walipata nafasi ya kuweza kupita kwenye akaunti yake ya Instagram, wale ambao wanamfahamu, lakini akaunti yake idadi kamili inasoma milioni 59.7, approximately milioni 60. Na kwa Tanzania, msanii pekee ambaye anaongoza kwa kuwa na wafuasi wengi zaidi nchini Tanzania ni DiamondPlatnumz ambaye kwa upande wake ana milioni 13. Kwa hiyo Maluma ni mara tano ya wafuasi wa DiamondPlatnumz. Lakini pia kwa upande wa wanaume anafuata pia Harmonize ambaye ana milioni 7. Kwa hiyo Maluma ni zaidi ya mara 7 kuelekea mara 8 ya idadi ya watu ambao yeye kwa upande wake anao. Lakini pia anayefuata ni Alikiba ambaye Alikiba pia ana kwa idadi ya wafuasi ana idadi ya watu wapatao milioni 7 pia, ambapo ukijumlisha milioni 7 ya Alikiba na milioni 7 ya Harmonize unapata milioni 14. Ukijumlisha milioni 13 ya DiamondPlatnumz kwa hiyo milioni 14 unapata milioni 27. Tukijumlisha na zile point maximum ni milioni 28. Maluma ana milioni 59.7, approximately milioni 60. Kwa hiyo bado ana uwezo wa kuwagawia wasanii wengine wa Tanzania followers na bado akabaki na za kutosha. Maluma ametangaza rasmi kupremia kazi ambayo ameshirikishwa na Rayvanny, ama kazi ambayo amemshirikisha Rayvanny kwa upande wake amefanya remix, ambapo tunategemea kuiona mnamo tarehe 11 mwezi wa 11 2021. This is 1111 then 2021. Na ni moja kati ya vitu ambavyo vimetangazwa rasmi. I don't know nini kitakachotokea, kwa sababu Maluma ni miongoni mwa wanamuziki waliojaliwa kuwa na ushawishi mkubwa, sio kwenye mtandao wa Instagram. Unapokwenda kuzungumza swala la wafuasi kwa upande wa mtandao ule wa YouTube, ndo usipime. Maluma ana idadi ya watu wengi kuliko vile ambavyo tunaweza tukawa tunafikiria. Kwa Tanzania, mwanamuziki mwenye idadi kubwa zaidi ya watu ni DiamondPlatnumz akiwa na subscribers 5 million, yani milioni 5. Kwa Maluma, hata ukitoa nusu ya idadi ya subscribers alionao, yani milioni alizonazo, ukagawa mara mbili, ukajumlisha wasanii wetu wa Tanzania, bado pia unaweza ukajumlisha wote watatu na wasifikie idadi ya subscribers alionao.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Maluma ana subscribers wapatao milioni 27.8.
HBTV, HBTV.
Itoshe kusema ana milioni 28. Diamond akiwa na milioni 5, Alikiba akiwa na milioni 1, Rayvanny akiwa na milioni 3, Harmonize akiwa na milioni 2. Wakijumlisha milioni 1 na milioni 3, yani Alikiba na Harmonize, I mean Harmonize ana milioni 2 na so Alikiba milioni 1 na Harmonize milioni 2 unapata milioni 3. Ukajumlisha milioni 3 pia za Rayvanny unapata milioni 6. Ukajumlisha na milioni 5 za DiamondPlatnumz unapata milioni 9. Maluma ukichukua milioni 9 ukatoa kwenye idadi ya watu ambao wanao, ana watu zaidi ya milioni 18 ambao wamesubscribe, wasanii wetu wa Bongo wakubwa wakiwa wana sifuri kabisa. Unaweza kuona balaa ambalo linaenda kujitokeza kwamba linaweza likawa ni balaa lisilozimika. Lakini pia kwa upande wa popular, nazungumzia idadi ya wafuasi ambao Maluma nao kwenye mtandao wake wa YouTube, wale ambao wamefanikiwa kuweza kutazama, nadhani video zake unaweza ukapagawa kabisa, kwa sababu cha kwanza aliamua kwa upande wake yeye kuweza kuficha idadi ya watazamaji wengi zaidi kuwahi kujitokeza. Yaani ile popular video kwa Maluma hauwezi ukaiona.
Lakini ukitazama kawaida tu unaweza ukashangazwa na namna ambavyo anafanya kazi. Ana video ambayo inaonekana mwanzoni kabisa, ina mwaka mmoja. Video inaenda kwa jina la Hawaii. Hii video ina watazamaji milioni 821, yani 0.8 billion ndani ya mwaka mmoja. Lakini video nyingine hapa ambayo unaiona ina mwaka mmoja pia, inaenda kwa jina lingine kabisa la Parse, P-A-R-C-E, Parse. Hii video ina mwaka mmoja, ina watazamaji wapatao milioni 249. Lakini pia kuna video ambayo ina mwaka mmoja pia ina watazamaji milioni 100. Kuna video ambayo ina miezi 10 tu ina watazamaji milioni 23. Unaweza kuona kwa hizi ambazo nimezisoma haraka haraka zinaashiria kwamba ni moja kati ya watu ambao wamefanikiwa kuwa na idadi kubwa ya wafuasi, lakini pia anafuatiliwa sana, yaani mpaka live performance za kwake ni shida tupu. Kwa mfano hii ina mwaka mmoja, live performance ina watazamaji milioni 37. Hii nyingine ina mwaka mmoja, ina watazamaji wapatao milioni 24. Lakini pia mwana HAS-BILLION kuna nyingine pia ambao nayo ina mwaka mmoja pia ina watazamaji wapatao milioni 5 na 100, yani 5.1 million. So unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Maluma ni shida nyingine. Kwa upande wa Tanzania, rikija kwa upande wa Rayvanny, nadhani pia mziki wake sio wa kitoto. Ukienda kwenye akaunti yake hata ile ya mtandao wa kijamii wa YouTube, unaweza ukagundua kwamba spidi yake pia sio ya kitoto. Rayvanny amefanikiwa kuwa na ushawishi pia mkubwa. Kwa mfano, ukitazama akaunti yake ya YouTube ina subscribers zaidi ya milioni 3,300,000. Lakini pia kwa upande wa viewers sio mbaya sana. Ukitazama video ambazo ameupload recent, tunaanza na EP yake ambayo ina nyimbo 5. Ina wimbo ambao unaenda kwa jina la Baila, ina wimbo ambao unaenda kwa jina la Come, ina wimbo ambao unaenda kwa jina la 1 2, ina wimbo ambao unaenda kwa jina la Part, ina wimbo ambao unaenda kwa jina la Rala, ina wimbo ambao unaenda kwa jina la Stay ambao amemshirikisha mrembo anayeenda kwa jina la Abby Chams. Ina wimbo huo, lakini ameachia video ya kwanza kwenye hiyo EP ambayo hii video ina siku moja, yani muda mfupi uliopita ndio imetimiza siku moja, lakini tayari ina watazamaji zaidi ya 359,000. This time around nadhani matukio yamekuwa ni mengi mengi, hata idadi ya viewers ni tofauti na ambavyo ilikuwa kipindi cha nyuma. Kazi yangu mimi nikasema ni lazima nikuweke karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki, ili mwana HAS-BILLION uendelee kuenjoy kile ambacho kinaenda kujitokeza muda mfupi unaokuja, ili nibidi pia niweze kufanya hivyo. Na kazi yangu ni kuhakikisha hakuna story ambayo inakupita. Nitaendelea kufanya hivyo masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele kwa ajili ya kuendelea kuzipokea update ambazo nitakuwa nazileta kwa ajili yako. Minute HAS-BILLION like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.